Hebu waweza kumkuta mtu kwenye safari tu, yuko kwenye gari labda la abiria, awe ameweka 200 kwa mfuko tu, mara yule apatwe na lepe la usingizi alale. Akishtuka kwanza ataangalia, haangalii jicho liko wala msikio, kwanza atashtukia alhamdulillah. Umbile la mwanadamu kuzipenda hizi hali za neema. Sasa lazima zisikufanye neema ukatoka kwenye mstari, uwe tayari kumshukuru Allah tabarak wa taala, na njia ya shukurani ni kumwabudu Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo kukutana na Mola wako, aya hii kuanzia leo ielewe vingine, sio kupenda kukutana na Mola wako vizuri siku ya Kiyama baada umekufa, la, lakini ipende swala. Kila ukiipenda swala uko katika faman kana yarju liqaa rabbih. Ibn Taymiyyah rahimahullah asema libni adam waqfatan, waqfatun fi dunya wa waqfatun fil akhirah. Mwanadamu ana visimamo viwili. Kisimamo cha kwanza atasimama hapa duniani na cha pili ni akhira, siku ya Kiyama. Amma alwaqfatu alula hiya alwaqfu amama rabbihi fi salah au inda rabbihi fi salah, pale unaposimama mbele ya Mola wako katika swala, hiki ndio kisimamo cha kwanza cha duniani. Fa in ahsantaha, ukikifanya vizuri kisimamo hiki, yassara Allahu laka alwaqfata thania, na kisimamo cha siku ya Kiyama kwako kitakuwa kizuri. Ina maana badilika katika kuswali kwako, usiseme wacha tukatekeleza wajibu. Hapana, wacha tukaondoshe mzigo, wacha tukakidhi deni, twadaiwa huko, siwasikia adhani. Hapana, nenda kuswali ukijua mimi nenda kusimama mbele ya mpenzi wangu Allah. Nenda usimame kwenye swala ukiamini mimi nimesimama mbele ya mlezi wangu Allah, mimi nimesimama mbele ya anayenipenda zaidi Allah. Uwe na furaha, na ndiyo pale utakuwa makini katika swala yako, kwa sababu umekitambua kisimamo hiki ni cha Allah, mimi ndiyo nimekwenda kukutana na Allah, kwa sababu as-salatu silatun baina al-abdi wa rabbihi. Unaposimama kuswali, wewe ujue haya ndiyo mawasiliano yako ya pekee. Uko ardhini, lakini unawasiliana na Mola wako alladhi fi samaa, aliye juu, kupitia hii swala. Maandalizi ya kwanza ninachokusudia ni kwamba ibada unazozifanya ni mazoea. Badilika, zifanye ibada sio mazoea, bali ibada hubban wa taqarruba. Ibada ni chombo cha kukukaribisha na Allah na kuongeza mapenzi yako na Allah. Ifunge saumu sio ya mazoea, funga saumu ya kukuweka karibu na Allah. Na ndiyo siri ukiangalia Qur'ani ilipozungumzia saumu, ikifika mwisho ya 80, aya ya mwisho ya kuzungumzia saumu, Allah asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Imekufungamanisha kwamba ya kuzungumzia hukumu ya saumu, ufunge vipi, ufanye vipi. Mwisho Allah asema, na atakapokuuliza mja wangu kuhusu mimi, mimi niko karibu na yeye. Ujibu da'wata da'i idha da'an, na itikia mwenye kuomba pale anapoomba, maombi yake mimi nayaitikia moja kwa moja. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika zile dua tatu, da'wati thalatha allati tustajab, moja akasema dua usaim hatta yaftar, ni dua ya mfungaji mpaka atakapofungua mchana mzima, ana fursa ya kumwomba Allah pale amefunga, dua yake ni mustajab. Sasa tubadilike, tuifunge, weka nia ya Ramadhani hii kwamba sifungi kwamba ni kaida, ni ada.
Kila mwezi wa 9 wa Kiislamu mimi hufunga, watu wangu, jamii yetu twafunga. Hapana, ekania kwamba Ramadhani hii nataka inilete karibu sana na Allah. Unaposwali swali si kawaida kwamba Ramadhani watu swali tarawih. Hapana, swali lengo la tarawihi ya mwaka huu, wasjud waqtarib, sijida yako ikuweke karibu na Allah, kwa sababu kama utakuwa wafunga, kama utakuwa waswali, kama utakuwa unatoa sadaka, lakini kuna gap kubwa na Allah, wewe hujajua faida yako katika hiki, hujafaidika. Lengo la ibada ni kukufanya uwe mpenzi wa Allah tabaraka wa taala.